Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, naitwa Mr. James Lubus, ni wakili mzalendo ninayetoa elimu ya kisheria bure kabisa, kwa sababu wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa na kutojua sheria sio kinga, wala huwezi kukamatwa ukasema sikujua sheria. Kutojua sheria unaendelea kuwajibika vile vile. Sasa leo nataka nikupe sheria juu ya haki zako za mwanzoni kabisa, pale unapokamatwa na polisi, pale unapokamatwa na mtendaji, pale unapowekwa ndani na mtendaji, nini kifanyike pale unapotozwa faini. Naanza kwanza kwa upande wa kata. Bahati nzuri mimi kabla hapo nilikuwa mtendaji wa kata, nimefanya kazi ya utendaji wa kata. Kazi mtendaji wa kata ni mlinzi wa amani. Kwa mengi mtayapata kutoka kwangu sababu mimi nilikuwa mtendaji wa kata. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watendaji wa kata wanakosea. Kwa mfano, kumtoza faini ambayo ni kinyume na sheria. Maelekezo yapo wazi kwamba faini isizidi 100,000. Lakini kuna baadhi ya maafisa ambao wanatoza faini zaidi ya hapo. Kwa nini mtoze mwenzako faini? Lakini napo ukiangalia kwenye tafsiri ya faini, kwa hiyo unanisikiliza ambaye hujui sheria, faini inalipwa tu ni mahakamani. Hata watu wa usalama barabarani hao, unapotozwa faini na trafiki, ile sio faini, ile ni tozo. Chombo cha mamlaka ya kutoa faini ni mahakama tu, na mtendaji anatakiwa kukupa faini mpaka kupeleke mahakamani. Hizo faini mnazopeana vichochoroni vichochoroni huko, hizo sio faini, hizo ni rushwa taklima. Ili upate faini kwanza natakiwa kuwe na tamko. Kwa hiyo kama umepezwa faini, basi hata hiyo ni tozo, sio faini. Kwa hiyo mtendaji mamlaka yake yeye kama mlinzi wa amani ana wajibu wa kukukamata kama amefanya kosa. Lakini kazi yake tu ni kukukamata na kwenda kukushtaki polisi, kutoa maelezo polisi na baadaye kupeleka mahakamani. Anakuwa kama mwendesha mashtaka wa kata. Lakini hapa katikati wamekuwa wakifanya hivyo, ni kama vile vituo vya kata ni kama ni vituo vyao, sio vituo vyao. Na wenyewe ni waajiriwa serikalini, na wenyewe wanawajibishwa kwa mkurugenzi. Na nyie wanasheria wa halmashauri na manispaa mnaonisikiza, muwe mnajitahidi kutoa semina mbalimbali kwa watendaji, maana majukumu yao wameyapeleka ni kama vile wamekuwa ni wanasheria wa halmashauri au watoa maoni wa halmashauri. Wanafanya vitu ambavyo haviruhusiwi kisheria. Kwa kama imekukuta, tambua kwanza mtendaji anatoa sio kuweka lock up, ndio sikatai. Lakini lock up iwe na kiwango kinachokubalika serikali. Unakuta mwingine amekuweka lock up chumba kichafu, kinanuka, kina buibui, hata hakina ventilation nzuri. Ukifia humo anatakiwa kuwajibika. Lock up inayokubalika ni ile ambayo imetangazwa na serikali kwamba ni lock up ambayo iko maalum. Kwa mtendaji anaruhusiwa kuweka kwenye lock up iliyokuwa imekizi vigezo, sio otherwise. Kinyume na hapo kataa. Na hapo anatakiwa yasizidi masaa 24. Japokuwa anasema mpewa mamlaka hayo, lakini wale wengi na mianya ya rushwa na yenyewe inaingia mo ndani kuzuia usidhaminiwe. Dhamana ni haki ya mtu, sio kudhaminiwa popote pale. Hilo la mtendaji wa kata nimelimaliza. Naomba tuniongee pale ambapo labda umeshtakiwa na kosa la takataka na vitu gani, nini kifanyike. Kwenye mambo ya takataka, ile faini inatakiwa uambiwe ni sheria ipi imevunja na upelekwe mahakamani ukatangazwe kule. Na kama mtendaji asipofika mahakamani, kesi hiyo inatakiwa ifutwe na upewe gharama zako za usumbufu. Sasa tunakuja tena kwa swala zima la upande wa jeshi la polisi. Na wenyewe imekuwa ni mambo kama hayo hayo. Kuna baadhi ya askari ambao sio waaminifu, wamekuwa wanaweka watu lock up. Wanawakamata watu lock up, mitaani wanaweka lock up, wanawarundika bila kufuatilia. Jamani, lock up sio kwa kumrundika mtu. Unakuta kesi nyingi ziko mahakamani zinafukuzwa tu kwa sababu askari ukimkamata mtu hata tuseme anakunywa gongo, inatakiwa wewe uende ukaendeshe mashtaka kama mlalamikaji kwa niaba ya serikali. Lakini unakuta wanaweza kukamata watu 10, lakini wanaoenda kituoni pale watafikishwa watu watatu wanne. Na maana pale njiani nimeshuhudia mwenye nacho ndio anatoka. Kama huna utapelekwa mahakamani. Na mahakamani ukiona huna kabisa, wanaamua tu kutoendesha kesi na kuachia. Haki zako za msingi wewe mwananchi unanisikiliza, kabla ukamatwa na askari, mwambie akueleze haki yako ni ipi, akupe na kitambulisho chako. Mwanamke unanisikia, kuruhusiwi kukamatwa na mwanaume ambaye ni askari polisi, labda katika mazingira ambayo kufanya hivyo hakuna njia nyingine mbadala, kwa sababu sheria imeeleza bayana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa naomba kama kuna kitu ambacho hujatendewa haki, askari haruhusiwi kukupiga kama umeonyesha utulivu wa amani. Na askari akikupiga kisheria, una haki ya kumfungulia mashtaka kama mtu mwingine baki tu. Usimfungulie kama askari, mtaje jina lake, mfungulie yeye kama yeye. Ukimfungulia kama askari lazima muunganishe na Attorney General Na kamishna mkuu wa jeshi la polisi. Kisheria, kwa mujibu wa sheria mbalimbali zinavyoeleza, kama binadamu wote ni sawa na wana haki sawa mbele ya macho ya sheria kwa mujibu wa kifungu namba 13 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa watendaji wale wanaochukua nafasi zao vibaya, kuwavulia watu mikanda, mara toa mkanda, toa viatu, hicho ni kinyume na utaratibu wa kisheria, kwa sababu anatakiwa kufanya hivyo kama labda anaona umevunja kosa kubwa sana, lakini kwa makosa kama takataka, sijui umefanya nini, sio utoe mkanda uvue viatu, hapana. Lock up ni sehemu kwamba uwe sehemu ambako huwezi kukimbia, na ndio maana ni sehemu ya dhamana. Kwa hiyo ni ukatili unaofanywa na baadhi ya watu watendaji ambao sio waadilifu na waaminifu, wanaoweka watu lock up kwa amri kama zile za kipolisi. Huo ni kuoneshana ubabe, kisheria haliko sawa. Kama mtu amekosea, fuata taratibu za kisheria, peleke mahakamani, mahakama iende ikamwamuru kama amefanya kosa au hajafanya kosa. Hilo tu linatakiwa lifanyike. Asilimia kubwa sana wanaoenda kukamata watu wanakuwaga na migambo wa askari, na wao askari sana sana migambo kwa wanakuwa hawako sahihi pale wanapokuwa wameshaona askari na mgambo, kwa mtendaji wanampa nguvu mtendaji, basi mtendaji hapo anapata nguvu sasa ya kufanya anavyotaka, kudhalilisha. Kwa kama endapo utaona kama umedhalilishwa, una haki pia ya kwenda kushtaki. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, hata watendaji na wenyewe wako chini ya sheria. Kwa hiyo unahitaji kwenda kushtaki kwamba amekudhalilisha na kupotezea muda wako, na una jukumu la kukulipa vile vile.